Panda kusimama mbele za Mungu, hiyo ni mbegu. Kushuka chini ya mkono wa Mungu, hiyo ni mbegu. Mbegu sio tu sadaka. Kusimama chini ya mkono wa Mungu na kumwamini Mungu kwamba nimepata baba asiyeshindwa, hiyo ni mbegu mbele za Baba. Panda mbegu, panda mbegu kupitia msimamo na msingi uliochagua. Panda mbegu, itaota, nakwambia itaota. Simama kabisa, panda, itaota na utakuwa mkuu, tena mkuu sana. Uimara wa Mungu ni mbegu kubwa sana mbele za Mungu. Kujitoa mbele za Baba, hiyo ni mbegu tena kubwa, lazima uvune, lazima uvune mbele za Baba. Kumbe kusikiliza maneno ya Wayahudi huko nje, kumbe kusikiliza maneno ya Mafarisayo na Masadukayo, kuwa msingi na msimamo imara, hiyo ni mbegu umeipanda mbele za Baba ya msingi na msimamo, lazima uvune, lazima uvune. Kumpenda Baba ndani ya roho yako, hiyo ni mbegu. Kumpenda Mungu na kumpenda kiongozi aliyoko mbele yako. Ukimpenda kiongozi, atakapokufundisha utayaacha kwa sababu unampenda. Sema amina, Bwana mfalme Swahili. Kwa sababu nampenda, kama nampenda ZumariDi, ndio Mungu wangu nampenda. Utayaacha anayokuelekeza mahali mabaya, utayakimbia kwa sababu nampenda. Hiyo ni mbegu mbele za Mungu, lazima uvune. Utavuna unachokipanda. Ukipenda kusimama katika msingi wa kimungu utavuna. Ukipenda baraka utabarikiwa. Ukipenda amani utabarikiwa. Ukipenda msimamo utabarikiwa. Kupitia msimamo ulioonyesha mbele za Baba utavuna unachokipanda. Mbegu, panda mbegu ili kusudi Baba apate kuongoza kiumbe asili. Weka msimamo mbele za Baba. Uliye mzee wa kanisa, weka msimamo juu ya sehemu uliyopo. Hiyo ni mbegu na utavuna tu kupitia uzee huo huo. Utakuwa maarufu hapa duniani, maana umebeba agano kupitia kiongozi aliyebeba agano. Sema amina, Bwana Mfalme. Utavuna tena, utavuna mpaka utashangaa. Hakuna mtu ambaye atashuka chini ya mkono wa Baba halafu asivune. Huyo sio shetani, huyo ni Mungu. Barikiwe mtumishi wa Baba. Mungu anaiangalia hata ndoa yako ili pesa. Sema amina, Bwana Mfalme Swahili. Sema amina, Bwana Mfalme Swahili. Simama imara. Wewe uliye mtumishi, umesimamia unabii, umesimamia utume, umesimamia kitengo chochote. Tumika kwa uaminifu mbele za Baba. Hiyo ni mbegu unapanda mbele za Mungu na lazima utavuna, kwa sababu hujamwingizia Mungu hasara, umemwekea Mungu faida kupitia kitengo ulicho nacho. Sema amina, Bwana Mfalme. Hiyo ni mbegu. Nabii uliyokabidhiwa jicho la kuona, Mungu amekupa jicho la kuangaza usiku na mchana. Hiyo ni mbegu umepanda mbele za Baba. Unapokuwa na msimamo, unasimamia ile karama ambayo Mungu amekupa. Hapo unapanda mbegu mbele za Baba, utavuna ulichokipanda. Utavuna ulichokipanda. Kanisa, hata kama ukiwa upo popote, katika roho upo sana. Simama katika msimamo wa kumwabudu Mungu ndani ya mfalme. Unazidi kupanda mbegu na utavuna. Apandaye mbegu huvuna. Umepanda imani kwamba namwamini Mungu, si nani ya Tukamtii mwanadamu, tunamtii Mungu pekee. Walikataa kumtii mwanadamu, walisema tunamtii Mungu, hatuwezi kumsikiza mwanadamu anatuambia tusihubiri. Tutaendelea kuhubiri na waliendelea kuhubiri mpaka ilifikia hatua wakamuona Baba, maana wamempigania, walimpigania Mungu mpaka akaona sasa yatosha, nataka niwafute machozi, maana mmenipigania sana, sasa nakuja kwenu niwafute machozi. Wakafutwa. Panda mbegu ya imani, panda mbegu ya msingi imara, usiumbe kwa lolote, kwa chochote. Ukitaka muone Mungu anayetimiza ahadi kwako, lazima una msimamo na msingi imara. Utaona ahadi yake anaitimiza. Ahadi itakuja kama mvua, kwa sababu umeonyesha msimamo mbele za Mungu. Viumbe vya asili lazima viungue, yote yanayokushikilia yatateketezwa, kwa sababu umeweka msimamo na msingi mbele za Mungu. Ubarikiwe mrembo, barikiwe sana. Msimamo na msingi, msimamo kiuta kiyumba, unapoipata kweli ya Baba, vikwazo vingi vinainuka. Shetani anakuinulia vikwazo ili usiamini kama hii ni kweli, anakuingiza vigingi ili usiamini, ili kusudi azidi kukukalia katika maisha yako. Ukiwa ngangali, umesimama katika msimamo utikisiki, iwe ni mwanaume hakuyumbishi, iwe ni mwanamke hakuyumbishi, umeweka msimamo, lazima Mungu utamuona, lazima utamuona Baba, lazima utaona vitu vya kimungu vikisimama mbele yako, utabaki hadisi hadisi hadisi, njoo utamkolea. Utaanza kuhadisia maisha yako ya nyuma, halafu naambia angalia hapa, Mungu amenifikisha hapa kwa sababu ya msingi. Nilipanda mbegu ya msimamo na msingi mbele za Baba, leo navuna. Viumbe vya asili vyote vitaunguzwa, mbingu itaiteketea mbele yako. Mbingu ya chini na yenyewe ni mbingu, ule ni ufalme, falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru, zote ni falme. Ufalme wa nuru unatoka juu, ufalme wa giza unatoka chini. Mbingu inatoka juu na mbingu ya kuzimu inatoka chini, inakaa kwa mwanadamu. Kila mbingu zitateketea, kisha mbingu ya Mungu Baba itafunguka kwako. Viumbe vya asili vitateketea na vyote vilivyomo, na mkono wake Baba aliye sura yake Mungu atasimama upande wako. Mkono wake Baba aliye sura yake Mungu atasimama upande Pia anakupa mbinu za kila namna. Anakwambia kaa kakali ya utaua, alibeba dhambi yako. Sema amen. Ukimsikiliza na maneno anayosema uneno atoalo, ukimsikiliza na kuchukua hatua, kaibeba dhambi yako, kaiweka katika mabega na kuitupa baharini. Kisema baki